Tusipoangalia tunajikuta kwamba spiritually tuna concepts nyingi na tunamuelewa Mungu, lakini they don't materialize. Vitu hivi tunajikuta kwamba havitokei katika uhalisia. Maana huwa anawaambia watu kwamba kimsingi Adamu wa kwanza kama angetenda dhambi hatungeenda mbinguni, tungeishi hapa hapa milele kwa raha, bila shida yote. Na sasa kitendo cha Yesu kutoka mbinguni kuja na kutu upgrade kwamba we can go to heaven. Na huwa nawaambia tu kwamba hata usipoenda mbinguni Mungu hana hasara yoyote, kwa sababu amefanya kutengeneza mazingira kwa ajili yetu. Hatukuumbwa twende mbinguni, lakini kwa sababu ya uovu uliotendeka Mungu akasema watakaoweza, na ndio maana akasema njia ile itakuwa ni nyembamba, ni wachache watakaoweza, kwa sababu hatukuumbwa kwenda mbinguni. Na ndio maana always you find that your flesh is always fighting to go to heaven. Sasa hivi hapa tukiulizana, "How many of you want to go to heaven?" Wengi watanyosha mikono, "Oh, I want to go to heaven." Ukimwambia basi unaonaje sasa kesho uondoka? Sema hapana, bado nataka kuendelea kubaki. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna vita kati ya roho na mwili. Roho inasema huko ni kuzuri zaidi, lakini mwili unasema bado hapa duniani ni pazuri. Kwa hiyo kuna mapambano yanayoendelea, lakini ukweli ni kwamba Mungu amefanya kututengenezea sasa makao kule mbinguni, na kwa sababu tumefaa kutengenezewa makao sasa ilibidi amtume Yesu ili tuweze kufikia hizo standard, kwa sababu sio kitu rahisi tena. Na ndio maana Yesu aliwakataza wanafunzi wasifanye huduma mpaka wavikwe uwezo utokao juu, until you are endued with the power from on high. Na ndio maana miaka ya nyuma wakati tunaokoka sisi tulikuwa makini sana kwamba mtu akiokoka ajazwe Roho Mtakatifu, apokee nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini siku hizi watu wengi wala hawaoni umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu. Yaani mtu yupo tu yani miaka na miaka wala hana wivu kwamba I want you to even to speak in tongues. We know that not all people speak in tongues, but are they first? Hiyo ni swala muhimu sababu bado kuna vitu tunavikosa, lakini si lazima upewe leo. Basi hata kama ukupewa leo upewe kesho, kwa sababu ni kitu tumeahidiwa kwamba ni baraka tumepewa. Sasa watu wengi siku hizi wanatumia sana akili zao, hawamruhusu Roho Mtakatifu atende kazi. Yesu alishinda kwa sababu aliongozwa na Roho. Hata kwenda kwake tu kwenye majaribu 40 days, days and night, alipelekwa. Biblia inasema kwamba alipelekwa na Roho, haikuwa kwa akili yake, alikuwa amejaa Roho wakati anapelekwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ilikuwa rahisi kugundua hila za shetani, kugundua mbinu, kugundua andiko analolitumia vibaya kutaka kumdanganya, kwa sababu alienda amevikwa Roho Mtakatifu. Alivyotoka kule akatoka na nguvu ya Roho Mtakatifu, akatoka na impact. Na baada ya pale tunaambiwa kwamba vijiji mbalimbali vikashangazwa, impact yake ikawa kubwa kwa sababu alienda amejaa Roho. Sasa ukipata majaribu wakati uko low spiritually, kuna uwezekano wa kumfikiria Mungu vibaya, kunaweza kumwazia Mungu wa upumbavu kwa sababu you are low. Lakini unatakiwa uwe katika hali ambayo uko katika nguvu za Roho vizuri, ili Roho aweze kukuongoza vizuri na majibu yako kwa shetani. Maana wengi wanafikiri kwamba shetani anakuja kama nyoka tunavyoona kwenye filamu, lakini ni yale mawazo yanayokujia wakati mwingine ambayo hutaki kuya challenge kwa neno la Mungu. Kuna mambo kwamba lakini wewe unajua wewe utafanikiwa wewe. Sasa andiko kama hilo huwezi kulichallenge kwa kuomba na kufunga tu. Lazima ulichallenge kwa kutumia scripture inayozungumza kwamba you are an overcomer and God promised you to prosper in life. If you don't have those scriptures, huwezi kuifuta hiyo kwa sababu imeletwa kwa njia ya maneno. Kwa hiyo Yesu hakumwambia shetani toka hapa, ondoka hapa, hapana. Kila alipomletea mstari ambao anataka kumisinterpret ili kumchanganya Yesu, Yesu alihakikisha kwamba anatumia andiko jingine kukulijibu, na hilo ilisababisha. Kwa hiyo tunahitaji kabisa kuwa na akili za rohoni. Huwa nawaambia tu kwamba watu wa Mungu wengi tunaamini vitu vingi, lakini we don't even understand what we are doing. We don't know how to defend our faith. Yaani ile apologetics ile tuliyoisoma na nini, watu wengi anaamini hivyo vitu. Tuambia kwani unaamini? E, mimi naamini, mimi naamini utatu, naamini nguvu ya Mungu, naamini hivi. Hana mashaka. Lakini unawezaje ukamchallenge shetani wakati ukiomba ukamweleza kwamba nataka nikusomeshe vizuri kwamba wewe unataka kuniambia mimi sio mtu wa kufanikiwa, lakini mimi ni wa kufanikiwa kwa sababu moja, mbili, tatu, andiko hili linasema hivi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba, ndio maana Yesu naye hakutukomboa tu kimya kimya. Kuna vitu vilitokea vingi. There was a trembling, kulikuwa na vitu vilitokea mbalimbali vilivyodhihirisha something is happening. Yaani palitokea giza, palitokea nini. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba vitu viwe tangible, vitu fulani viwe visible mpaka mtu aone kabisa kwamba kweli huyu mtu ana Mungu. Na Biblia inasema watu watashika upindo wa mavazi yenu na kusema mimi na mimi nitaenda na wewe kwa sababu ya huyu Mungu wenu.